Sababu kuna kipindi ni kama New Generation walikuwa ndo top kwenye game, walikuwa wana own game, yani wanafanya wanachotaka. Utakuta ngoma ya Dayo huku, utakuta ngoma ya Platform huku, yani kila mtu alikuwa ameshajigawia kipande chake. Sasa hivi imekuwa tofauti sana, game kama imepinduka tena, imerudi kwa wale wale brothers wenu wa kwenye game. Nini kimetokea hapa kati? Hamjakuwa na ile consistency ya moja kwa moja tena.
Mimi nadhani game, unajua kama ushaongea game inakuwa na ushindani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda New Generation sisi tunafanya vibaya au mabrother wanafanya vizuri kuliko sisi. Mimi naamini kumekuwa na vipindi wao wakati wao wanatoa ngoma nakuta kuna New Generation wengine watoe ngoma, ndio maana usisikii ngoma zao, au labda kuna wengine wamesha, unajua muziki pia mtu unapokuwa unapewa sifa kwamba wewe ni mkali, ukibweteka mwisho wa siku unakuwa, kwa hiyo inawezekana labda kwa watu wengine kitu kama hicho kinawakuta. Lakini kwa upande wangu nikizungumza mimi kama mimi kwamba kusema kwamba game imeenda kwa mabrother, nachoweza kusema kwamba kwa sababu pia wao wanafanya muziki. Hatukumaanisha kwamba tulikuwa tumewapola game, kwamba sisi game ilikuwa mikononi mwetu, hapana, ila tu kuna ni wakati wetu wa kufanya vizuri kwa umefika, ndio maana kuna unasikia huku ma Blues, ma nani, ma mimi, ma nani, watu wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda tumedrop, lakini hao wasanii ambao umewataja inawezekana wao ndio wakawa wamedrop kwa sababu labda
Unarudisha kwamba mimi niliwataja tena ndio inakuwa vita.
yani labda inawezekana wewe ambao umewataja wamedrop kwamba kwa jinsi ambavyo walikuwa wanatoa ngoma mwanzo na sasa hivi tofauti, wanachukua kawaida, watu wanawapotezea vitu kama hivyo.
Wewe ukiangalia uone kama kweli kwa namna moja ama nyingine baadhi ya New Generation wasanii wenzako ni kama wamedrop kiasi fulani.
Kwa kiasi kikubwa sana bro, mimi sio mnafiki. Unajua mimi ni mtoto wa Kiislamu, mimi ni Muislamu kabisa, mimi ni Abdullah. Yaani mimi ni Muislamu pure bro. Kwa hiyo sisi na unafiki ni sio kama wasemaji unafiki, lakini mimi binafsi nimefundishwa kwamba unafiki ni sio kitu kizuri. Naweza kusema kwamba sasa hivi new generation wengi wafanye vizuri. Ndio maana unakuta game moja kwa mabrother, ukiangalia hata kwenye playlist, kwenye matop 20 sehemu yote, watu wanafanya vizuri ni watu wale wale. Kwa hiyo unaelewa kwamba wale watu ambao walikuwa wamepewa vijiti mwanzo wamezingua kwa sasa hivi, na inaonyesha kwa kiasi hicho. Hata ukiangalia ngoma zao wanazotoa na ukirudi way back ngoma zao wanatoa ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo inawezekana kwamba wamezingua, yeah.